Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tatu ya moto wa uamsho pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Haya, piga makofi mazito kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Sasa tunaweza kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu niwafundishe protokali nyie wa TAG. Si shida ya watu waliookoka wanajifanya kuwa na uhuru uliopitiliza. Hii nao ni dhambi nyingine, hatuna heshima. Naomba niwaambie hivi, tukio lolote lenye mgeni rasmi huruhusiwi kukaa kama mgeni rasmi hajakaa. Tukio lolote ukishasikia kuna mgeni rasmi, kuna mgeni wa heshima, macho yako kwa lolote unalolifanya yaangalie kwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi amekaa. Sasa mgeni rasmi yeye hajakaa bado, amesimama, wewe unakaa vipi? Na anayetakiwa kukuruhusu kukaa ni yule aliyepewa mamlaka. Jamani, haleluya! Wapendwa wangu, haleluya! Wapendwa wangu, haleluya! Wapendwa wangu, haleluya! Tunamtaka Bwana na nguvu zake, na nguvu hizi ni nguvu za rohoni, maana sisi hatukuitwa kung'oa visiki, ni nguvu za rohoni, kufufua mioyo ya watu iliyokufa, na hatufanyi kwa nguvu zetu, ila kwa nguvu za Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mgeni rasmi, katibu wetu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, mtumishi wa Mungu Reverend Joseph Gabriel Marwa, mpendwa mwenyekiti wa board ya chuo hiki cha Western Bible College Mchungaji Mungo Makundi, mpendwa mkuu wa chuo hiki cha Western Bible College ambaye pia ni katibu wa kanda, mchungaji wetu Dr. mtarajiwa Kennedy Lukilo, wapendwa wajumbe wote wa board pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu mlioko hapa, kamati za jimbo, waangalizi, wahitimu wetu ambao ndio sababisho la sisi kukusanyika hapa, wageni wote waalikwa wa serikali na makanisa mbalimbali mlioko hapa, pamoja na kwaya zote alikwa ambao mmefanya kazi nzuri mahali hapa ya kumbariki Mungu kwa kumwimbia, kwaya ile nzuri ya watoto wadogo inayoimba habari za uamsho, washirika wote na wanahabari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema aliyetupa kibali cha siku ya leo kuwepo hapa kwenye mahafali hii ya 4 ya chuo chetu cha Western Bible College. Hiki ni chuo kipya, lakini ni chuo kinachokwenda kwa spidi, lakini pia hiki ni chuo mtoto kabisa halisi wa miaka 10 ya mavuno, na sasa tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Kennedy Lukilo ambaye ndiye mwanzilishi mkuu wa chuo, mwanzilishi wa chuo hiki, kwa kazi nzuri anayoifanya yeye pamoja na walimu wenzake na wafanyakazi wengine wote pamoja na wake zenu. Tunawashukuru sana kwa kazi ya kipekee mnayoifanya inayosababisha chuo hiki kiendelee kung'aa, kiendelee kustawi na tuendelee kukiona kama hivi kilivyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Mnasikia maneno mengi yakiongewa hapa, mkurugenzi mkuu Mchungaji Mkoba, sijui jembe la kiangazi, sijui katapila, sijui bulldozer. Unajua ubulldozer huo tusingekuwa nao kama hakuna mwezeshaji. Kuna mwezeshaji mkuu anayetuwezesha na sisi wengine huku tunaonekana tunang'aa. Mwezeshaji namba moja ni Mungu wetu aliye hai. Sifa, heshima na utukufu arudishiwe huyu Mungu Mwenye mamlaka na uweza anayetuwezesha kufanya haya. Jamani, haleluya. Lakini mwezeshaji namba mbili ni mbeba maono wa kanisa la taifa. Na mbeba maono wa kanisa la taifa ni askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Huyo ndo mbeba maono. Yaani hicho ndo kifua kimebeba kila kitu. Sisi wengine huku ni wafurukutaji tu. Unajua kwenye timu za mpira anayepewa sifa nyingi na heshima anayefunga goli. Lakini unajua yule jamaa asingefunga goli kama asingepewa na watu mpira. Kama hakuna namba 6, kama hakuna namba 7, kama hakuna namba 8, hakuna namba 8 hao wakapiga wakampasia namba 9 au 11 na namba 7 kule pembeni, hawezi kufunga. Maana hawezi kutoka yeye katikati ya uwanja akachenga mpaka akafunga. Kwa japo atatajwa sana fulani fulani, lakini kusema ukweli, ukiona ushindi timu yote kwa pamoja imecheza. Japo kuna mmoja anakuwa
Kuletea ujumbe wa neno la Bwana wa mahafali haya ya 4 ya chuo chetu cha Biblia cha Western Bible College. Ninaomba sasa fungua pamoja nami Biblia yako katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 8, sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11. Mstari wa 8 mpaka wa 11. Na ninataka nizungumze ujumbe ambao nimeupa mada inayosema kumtegemea Mungu unayetaka kuendelea kumtumikia. Kumtegemea Mungu unayetaka kuendelea kumtumikia. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 8 mpaka wa 20, maandiko yanasema Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwambia Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mtoto, kwa kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Mungu, mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa mjakazi wako usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na katika kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Jamani, Mungu alibariki neno hili asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao wajibu wa kuendelea kumtegemea Mungu kama tunataka kuendelea kumtumikia yeye. Tunao wajibu. Amina, watu wa Mungu. Tunao wajibu wa kuendelea kumtegemea Mungu ikiwa kama tunataka kuendelea kumtumikia Mungu katika maeneo yetu mbalimbali. Na ili niliweke somo hili vizuri, nimetamani kuazima mfano fulani ambao utanisaidia kuliweka somo hili vizuri. Mimi ni mchungaji, ni mkufunzi pia wa viongozi, lakini pia ni mwinjilisti. Na wakati fulani itifaki ya kukaa kama kiongozi ninapozungumza, wakati fulani huwa inanishinda, najikuta roho ya uinjilisti imekuwa na nguvu. Kwa hiyo kama nitakosa nidhamu kidogo, maana uinjilisti ni watu wa kulipuka. Usione sina adabu, uone tu kifua kinataka kupasuka kwa vitu ambavyo Bwana ameweka kwenye moyo wangu. Na kwa sababu kaleba ya uinjilisti imo ndani, kuna wakati nitazungumza hivyo, ni vigumu kuwa vinginevyo. Sasa unafanyaje unapokuwa na katibu mkuu na ni mwinjilisti? Inabidi tu upokee kama ilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninafahamu kisa kimoja cha miti miwili inayozungumza. Ni mfano jamani, ni mfano, lakini unatoa picha ya ninachotaka kukielezea. Miti mingapi? Miti mingapi? Miti miwili inayozungumza. Tunafahamu kwa kawaida miti haiongei, lakini hii ni lugha ya picha katika mfano kukupa mada ambayo nataka kuifafanua vizuri. Sasa hii miti miwili hii ilipandwa miti hii miwili, na wakati ilipopandwa huu ukamea na huu ukamea. Miti ile miwili ikaanza kuzungumza. Inazungumza kila mmoja lengo lake na vipaumbele vyake. Mti mmoja ukawa mwepesi kuongea, ukaanza kueleza mti mwingine, ukamwambia, bwana, mimi vipaumbele vyangu ndio hivi na lengo langu ndio hili. Mimi nataka kukua faster faster. Mimi sina muda wa kuchelewa. Nataka nikue faster. Na kwa nini nataka nikue haraka na kuongezeka haraka? Ni kwa sababu nataka niwe mti mrefu kuliko miti yoyote katika maeneo haya, na niwe ninaweza kupata mwanga wa kutosha kuliko miti mingine yote, niwe mti bora kuliko miti mingine yoyote, niwe mti unaoweza kuonekana kutokea mbali kuliko miti mingine yoyote, niwe mti ambao unaweza ukasifiwa kuliko miti mingine yoyote. Hiki ndio kipaumbele changu. Kaambia haya, hongera bwana. Sasa ule mti ukaanza harakati za kukua, ukakua kwa haraka kuliko miti yote, ukaweka majani mengi kuliko miti yote, ukawa ni mti mnene kuliko miti yote, ukawa ni mti mrefu kuliko miti mingine yote, ukawa ni mti unaosifiwa kuliko miti mingine yote, ukawa ni mti unaoonekana kutokea mbali kuliko miti yote. Kwa hiyo ukawa ni mti special kwa sababu mambo yake faster faster. Ule mti wa pili ukasema, mimi vipaumbele vyangu sio hivyo. Mimi vipaumbele vyangu sio kwamba nataka niwe mti utakaoonekana kuliko miti mingine, uwe mti mrefu utakaoonekana kuliko miti mingine, uwe mti mnene utakaokuwa kuliko miti mingine, uwe mti wenye majani mengi kuliko miti mingine, uwe mti unaosifiwa kuliko miti mingine, uwe mti utakaovunja rekodi. Na hayo yote ni muhimu, lakini katika vipaumbele kwangu hivyo sio vipaumbele. Ngoja nikueleze vipaumbele vyangu. Mimi vipaumbele vyangu, kwanza nataka nitoe mizizi ya kutosha, niende chini kwa kiwango cha kutosha, nikamate ardhi vizuri kwa kiwango cha kutosha, nijisheheni hapa chini, Sasa kitendo hicho kilifanya ule mti ukachelewa kidogo kwenda juu, ukachelewa kidogo. Kwa hiyo wakati mwenzie anapokea sifa, yeye anamcheka mwenzie. Tatizo ni vipaumbele. Sasa wewe wala usipate shida, wewe hautajulikana, hakuna atakaye kuona, hakuna atakaye kutambua, maana wewe ni mfupi. Lakini maisha yaliamua nani alikuwa na vipaumbele vizuri vizuri, kwa sababu maisha yanabadilika na nyakati zinabadilika na misimu inabadilika. Kwa hiyo misimu ilibadilika, nyakati zilibadilika na majira yalibadilika. Mambo hayakuendelea kuwa kama yalivyokuwa wakati ule wanapandwa. Sasa wakati majira yamebadilika, zikaja nyakati za mvua zisizo na utaratibu, zikaja nyakati za upepo usio na utaratibu, zikaja nyakati za dhoruba zisizo na utaratibu, na ndipo ule mti ukaanza kupata heka heka za mapito ya maisha. Dhoruba zilipokuwa zinapiga, ule mti mfupi ule ulikuwa unakwenda unainama mpaka unakaribia kufika chini. Upepo ukipita unarudi unasimama mahali pale barabara. Unajua kwa sababu gani? Ulikita mizizi sawasawa, ulikamata ardhi sawasawa, uliweka kipaumbele vyake vizuri. Ule mti ambao unapenda sifa ule wakati pepo zinavuma zinapiga dhoruba, wenyewe ulikuwa unalalamika, hii sio fair, hii sio nzuri namna hii. Kwa sababu pepo ukiendelea namna hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Maana hii sasa ni kuhatarishana maisha. Wakati dogo anainama, anaenda, anainuka, yuko pale pale na anaendelea kukua, anaongeza tawi lingine, anaongeza tawi lingine, anaongeza jani lingine, anaongeza tunda lingine, anaongeza kimo, anakuja taratibu. Lakini alikuwa amekwenda kwa papara. Alipokutana na dhoruba za maisha na mabadiliko ya nyakati, alikuwa na haha, kwani aliweza kustahimili? Lilikuja dhoruba mwanangu, likapiga kaenda kasikia katikati ya mgomba, pa mzizi ikang'oka, maana ilikuwa miepesi. Ndugu zangu, tumeitwa kumtumikia Mungu. Tumeitwa kumtumikia Mungu ambaye tuko tayari kumtegemea. Na ninayazungumza maneno haya kwa sababu tuko katika nyakati ambazo watu wengi wanamtumikia Mungu huyu na hawako tayari kumtegemea. Hawako tayari kumtegemea. Ukimuuliza mtu umeitwa kumtumikia Mungu ndio, unaweza kumtegemea? Sasa nikimtegemea Mungu nitachelewa. Nikimtegemea Mungu sitapata sifa ninayostahili. Nikimtegemea Mungu kuna vitu nitavikosa. Kwa hiyo lazima niwe na mbinu mbadala. Na sasa hivi tuna watumishi wa Mungu wengi walio na njia mbadala za kutimiza malengo yao ya utumishi. Lakini wakati wa dhoruba unapokuja, wakati wa mapito unapokuja, wakati wa mitihani ya maisha unapokuja, wakati